Niseme hili, hii shule ni nzuri. Tulivyosikia hii shule kwa siku zote inafanya vizuri kwa form 1, form 2, form 3. Kwa hiyo saa zote tuwaombee Mungu.
Amina.
Tulivyosikia masomo waliosoma hapa kwa kweli inatia moyo.
Amina.
Na nyie wanawazazi mliokuja hapa hamwezi kujuta. Hamwezi kujuta. Lakini cha kushangaza ndio shule ya kwanza nimeona wanafunzi wamemaliza wengi sana, 33. Makofi kwa wanafunzi.
Hongereni sana vijana.
Shule zingine wanafunzi wanaweza kumaliza 10 au 12. Wazazi leo mnajivunia, mmekuja kusindikiza watoto wenu. Watoto wenu wanafanya mtihani mwezi wa 11. Je, wafanye nini ili ashinde? Wewe mzazi sasa hivi mtoto wako hana simu. Wewe mzazi sasa hivi uruhusiwi kuja kuongea na watoto wako. Watoto wako tukimaliza hapa leo tukiondoka wako kwenye masomo makali sana na wanajiandaa na mtihani. Lakini najua kuna wamama wengine wanapenda watoto wao sana. Kuna wababa wanapenda watoto wao sana. We kazi yako ni nini ili uonane na mtoto wako? Kazi yako ni kupiga magoti ili mtoto wako ashinde aende form 5 peke yake.
Amina.
Ili siku ile unakuja kumpokea, kumtoa hapa amemaliza mtihani, unamuuliza mtoto wangu utashinda? Anakwambia mama nitashinda, na wewe unapata faraja kutoka kwa mtoto wako. Hiyo ndio kazi tu wazazi mliobaki nayo. Muombeni hawa watoto. Shetani ni mjinga sana. Shetani ni mjinga. Shetani hataki mtu asonge mbele. Shetani kazi yake anataka watu warudi nyuma peke yake. Kwa hiyo watoto wanapofanya mtihani, wanataka kufanya mtihani, tuwaombe Mungu ili shetani asiingilie kati, hata asipate ugonjwa wala asipate kitu chochote katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hii shule imetupa sifa sisi watu wa Rorya, kwa sababu sikutegemea kwamba hapa inaweza kujengwa shule ilivyokuwa zamani, lakini leo form 4 anamaliza shule hapa. Hata sisi ambao tunaishi hapa hatukujua sekondari inaweza kuja hapa. Mkurugenzi John, nakupongeza na Mungu akubariki. Hao watoto leo wanamaliza, hebu washikilieni hao watoto. Watoto wenu mwashikilie kabisa. Akija nyumbani wewe usimbembeleze, wewe usifanye anavyotaka, umkataze mengine kama mzazi. Sisi nchi yetu ya Tanzania bado tuna amani, nchi zingine hakuna amani. Tanzania bado tunatembea tunavyotaka. Tanzania bado tunaabudu tunavyotaka. Mimi ndio maana nikiona wengine wanataka kuleta fujo na shangaa sana. Hii dunia, juzi mliona tu nchi yetu ya jirani hapa, watoto kama hawa walitembea, vitu vimeharibika, mambo yamekuwa sio kawaida. Je, we mtoto wake akitembea akipigwa utajisikiaje? Hata saa hizi bado tuna rais mmoja tu huyo huyo. Uchaguzi ukifika huko sawa, najua tukisema hivyo wengine wanatuchukia, lakini ndio bado rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nasema nilivyokuwa kiongozi, wewe mwenyekiti unanijua. Mimi sikutaki kiongozi wangu atukanwe. Mimi kichwa yangu huwa ni mbaya, kwa sababu haya mambo madogo madogo nimeyafanya. Wewe hata leo John huyu ni rafiki yangu, mtu amtukane John. Eti nimesikia mtu anamsema John anamtukana eti John Owino nini nini. Ah, mura wewe. Kwa sababu ukimtukana John hata mimi utakuja kunitukana. Ukimtukana huyu utakuja kunitukana. Mimi nilikuwa sitaki hata mtu wangu, kiongozi wangu atukanwe. Sikutaka. Kwa hiyo naona sasa hii watu wanaweza kumsema rais, watu wajibu, wanamwacha tu rais anapambana mwenyewe. Hiyo kitu inanitia sana uchuki, inanifanya nachukia sana. Kwa hiyo ndio bado rais wetu na bado ana mamlaka yoyote ya rais.
Upungufu wa maji ya kutosha hasa kipindi cha kiangazi, japo tunavyo visima vitatu vifupi pamoja na matenki manne kwa ajili ya kuvunia maji ya mvua. Pili, upungufu wa mwanga wa kutosha hasa kipindi ambacho umeme ukiwa umekatika. Tatu, changamoto ya kutokuwepo na uzio au fence kuzunguka eneo la shule na kupelekea baadhi ya wanafunzi kutoka nje ya eneo la shule. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mapendekezo mbele yako na mapendekezo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, tunaomba kupata mfumo wa maji ya kudumu utakaosaidia hasa kipindi cha kiangazi.
Na hivyo tunapendekeza kisima kirefu. Pili, tunaomba ujenzi wa uzio kuzunguka eneo la shule utakaosaidia watoto au wanafunzi kutotoroka kwenda nje ya eneo la shule. Tatu, tunaomba upatikanaji wa umeme mbadala, yaani sola, ili kusaidia wanafunzi kujisomea hasa kipindi ambacho umeme umekatika. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakutakia kila la heri katika kazi za ujenzi wa taifa, na tunaamini changamoto tulizoziwasilisha kwako katika risala hii yatapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Nasi kwa pamoja tunakushukuru sana kwa kuweza kuonesha moyo wa kujali, upendo na kuweza kufika katika shule hii. Tunaomba usisite kututembelea mara kwa mara kujua maendeleo ya shule hii. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Risala hii imeandaliwa na mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana Jope, Mwalimu Mashaka Julius. Asante.
Bila kupoteza muda, ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa shule yetu ya Jope Boys, kwa kweli tuna furaha nyingi na shukurani nyingi sana. Walimu wa shule yetu ya Jope Boys na watumishi wote, tunatambua mchango wenu uliotufikisha leo. Bwana wabariki wote. Meneja wetu wa RUWASA mkoa Mara, tunakushukuru pamoja na kwamba ni miongoni mwa wazazi, lakini pia umekuja, maana wengine wangesema wana majukumu mengi ya kitaifa, lakini pia ahadi yako ya maji tumeipokea. Bwana akutangulie na hilo litimie, na jina la Baba liweze kubarikiwa.
Amina.
Kama ulivyoombwa na mwenyekiti wetu mstaafu, utakapokuwa umetubariki shuleni, tunaomba ukumbuke na watu wa kijiji cha Minigo pia. Ninashukuru sana wazazi kwa ajili ya ujio wenu na watu wote mlioalikwa kwa ajili ya sherehe hii, na niwashukuru kwa kutuamini kutupatia vijana. Leo wanaondoka, tunaomba mtupatie wengine. Niwaahidi hawa wanaomaliza leo hamtajuta kuwaleta hapa. Tunachosema tuna uhakika nacho. Hawa vijana kama kuna mtoto atapata division 2 ni kwa bahati mbaya. Wazazi hata hamjaelewa nilichosema. Niendelee kutoa shukurani zetu za dhati. Tuliongea naye sana muda wa kampeni bado, na anaongea kwa tahadhari, maana ni mwanasiasa mkongwe. Akianza kutoa ahadi hapa watasema ameanza kampeni, lakini ninaamini hata hiyo sola aliyosema ameahidi, naamini jioni ya leo wataondoka na mkuu wa shule na kesho sola itakuwa hapa.
Amina.
Yaani dunia imevaa gwanda. Kwa hiyo na sisi kama wazazi tusiache malezi kwa tukabinafsisha watu wengine. Lazima tuende nao moja kwa moja hawa watu. Tukiwaacha hawa watu wakaharibika, uwekezaji wote tuliofanya hapa utakuwa sifuri. Kwa hiyo tuende nao pamoja kuwasikiliza wataka nini, lakini tuangalie, je, wanachotaka ni hicho kilicho kwenye mwenendo wa dunia. Kikubwa ambacho pia nawaasa wanafunzi wanaobaki, muendelee kumtegemea Mungu, mfanye bidii katika masomo, muendelee kumheshimu mzazi ambaye unakuwa naye. Maana sio wazazi wenu tuko nyumbani, lakini mzazi wenu wa sasa yuko mwalimu na watumishi wa shule. Hao ndio wazazi wenu. Kwa hiyo muwaheshimu kama ninavyosema, mheshimu baba na mama, pate miaka mingi na duniani. Endelea kufanya hivyo na utabarikiwa sana sana sana.
Mgeni rasmi, mafanikio haya tumeyapata kwa ushirikiano mzuri baina yetu na walimu tangu tukiwa hapa kidato cha kwanza hadi sasa. Tumefanya mitihani na majaribio mbalimbali ambayo yametujenga vizuri kitaaluma, na tunaahidi mbele ya wazazi wetu kufanya vizuri katika mtihani wetu wa taifa kidato cha nne mwaka huu 2024. Mungu atubariki sana. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, vile vile tunazo changamoto mbalimbali zinazotukabili. Changamoto hizo ni kama vile, ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya upungufu wa maji.
kwani tunavyo visima vitatu ambavyo havitoshelezi hasa wakati wa kiangazi. Ndugu mgeni rasmi, ingawa tuna umeme shuleni, lakini pia tuna upungufu wa nishati ya jua, yaani sola. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya upungufu wa vifaa vya michezo ikiwemo mpira wa miguu, jezi za mpira wa miguu, nyavu za mpira wa miguu. Kama unavyojua kuwa michezo ni afya na pia hujenga uchangamfu na ushirikiano ambao huleta ufanisi wa kuelewa muda wa kujisomea, kujifunza au kufundisha. Tunaamini changamoto tulizoziwasilisha kwako katika risala hii zitapatiwa ufumbuzi kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kuhudhuria mahafali yetu ambayo imekuwa historia kwako wewe kuwa mgeni rasmi wa mahafali ya kwanza ya kidato cha nne katika shule ya sekondari ya wavulana Jope, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Karibu tena Jope, Mungu akubariki sana.